Uchaguzi wa Kenya wajua maandamano yatakuwako kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga babu. Sasa na Kalonzo akikalia pale, ni demokrasia yenu kufanya maandamano ama msifanye maandamano, lakini mimi nina imani Kalonzo atatekelezea Wakenya kazi na ndiye atakayekomboa Wakenya Kalonzo. Leo tuangalieni, tuseme ni ukweli ndugu zangu, kwa miaka mitatu ama minne ambayo imeisha ya William Ruto tumefanikiwa na nini? Kama ni shule ni matatizo, kila kitu ni matatizo. Hiyo shashu iko wapi? Pili, nikizungumzia swala la miraa la ndugu yangu Captain John asema Ruto anataka kugandamiza Wameru kwa tax. Mimi nasema ile ni sawa, kwa sababu Ruto haja yake ni pesa na pesa zitamwagwa Kenya. Juzi tu helikopta ngapi zimeenda kule Mount Kenya? Si pesa zile John? Kwa hiyo Ruto anahitaji pesa, hahitaji story. Hata aliwaambia Somalia atafungulia miraa mpaka nchi nyinginezo. Kwa hiyo mimi nasema miraa kwenda kule uzunguni si kazi rahisi, ndugu yangu John. Hapa kwetu miraa, migokaa miraa inauliwa sana. Kenya hii ni mwambao huu wa pwani. Hapa ndio kwenye pesa John. Na mashehe hapa kwetu Mombasa walilia zao hili lifungwe, watoto wanadhurika. John akiwa mmoja wao akisema vijana wa pwani hawana starehe, starehe yao ni migokaa. John huyu. Kwa hiyo mimi nasema Ruto ana haki ya pesa kwa sababu zinahitajika 227 za election, ndugu yangu John. Lakini swala la mwisho kuhusu masala bako, nimegusia masala ya Hassan Sarai, Mr. President akanikatizia. Hassan Sarai, uongozi alionao aliopewa na serikali ya UDA kwenda China ni kuja kwenda kufata falsafa za Kichina za kugandamiza wananchi wao, kwa sababu toka Hassan Sarai awe SG katika Kenya hii, na Waswahili wasema mcheza kwao hutuzwa, lakini Hassan Sarai hapa kwetu kipi ametulilia kwa rais? Kitu gani? Niambie wewe John, Hassan Sarai amelilia kitu gani hapa pwani kitengezwe? Chakacha. John, maana John anapenda kuangalia chakacha, wale wanawake akijifunga leso kiunoni. Ndio kazi ya John, chakacha, alafu wanawake wanatia ugoro mdomoni. Ndio kazi ya John. Mwisho nikimalizia, ndugu zanguni, sisi kama Wakenya, ni ombi na waomba ndugu zangu wa Kenya. Kwa hiyo Gen Z watahadaiwa na rais aliyeko mamlakani, kwa sababu rais anajua hana mali anakwenda. Lakini mimi ninachowaomba tu focus na Riggy G na Kalonzo Musyoka na kina Natembeya. Hii timu mimi nawaomba lazima tuiangalie kwa makini sana, kwa sababu hii timu imejipanga na ndiyo timu itakayounda serikali ya kina Kalonzo Musyoka. Kama wewe utakuja kuangalia tu William Ruto, William Ruto sijui ataleta nini.
Marais na marais.
Ruto hakukufanyia miaka 5 atakufanyia sasa. Mimi nawaomba tena Wakenya, msisahau msimamo ni ule ule. Mtoto wa kuwa rais wa nchi ya Kenya, mtoto wa kimaskini ni Kalonzo Musyoka. Shukran sana Mr. Speaker.